Magonjwa yako yote.
Aukomboe uhai wako na kaburi, akutie taji ya fadhili na rehema.
Karibu ndugu msikilizaji wa Radio Vatikani katika tafakari ya neno la Mungu Dominika ya pili ya Pasaka mwaka B. Masomo ya Dominika hii ya pili yanatualika kuihifadhi furaha ya Pasaka kama zawadi ya thamani kubwa na ya kudumu. Katika masomo ya Dominika hii kuna wahusika wakuu ambao ni jumuiya ya kwanza ya Wakristo iliyojengwa na mitume kabla na baada ya Pentekoste, jumuiya ya Wakristo miaka takriban 60 baada ya ufufuko wa Yesu, na jumuiya ya mitume na Yesu kabla ya kupaa kwake mbinguni. Katika somo la kwanza la kitabu cha Matendo ya Mitume tunapata simulizi la maisha ya jumuiya ya kwanza ya Wakristo iliyojengwa na mitume kabla na baada ya Pasaka. Ni jumuiya changa kiimani. Ndiyo maana Mtume Petro anawaambia katika maneno ya wimbo wa mwanzo akisema, kama watoto wachanga waliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyoghusiwa, ili kwa hayo mpate kuukulia wokovu. Aleluya. Somo hili linatupa picha halisi ya uzuri wa kanisa la kwanza, jumuiya ya kwanza ya Wakristo, jinsi walivyoishi kwa pamoja na upendo, na umoja wao ulijidhihirisha wakiishi kwa furaha kubwa, furaha walioipata katika Kristo mfufuka. Hivyo wakawa na moyo mmoja na roho moja, wakiishi kwa kupendana. Kwa upendo waliweka mali yao pamoja, wakagawana kadiri ya uhitaji wa kila mmoja, wala hapana mtu mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alicho nacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote katika shirika. Uchoyo kwao ulikuwa ni mwiko, ulafi na wizi haukuwa na nafasi. Kupendana kati yao ndiko kulikuwa msingi wa kuhubiri Injili, na mitume wakatoa ushuhuda wa kufufuka kwake Yesu kwa nguvu nyingi, na neema nyingi ikawa juu yao wote. Hivi ndivyo inavyopaswa kuwa jamii ya jumuiya ya Kikristo, kuishi kwa pamoja na umoja kwa kupendana. Upendo ni utambulisho wetu, ni mwaliko kwetu sisi sote tuliobatizwa na kukiri kuwa Yesu ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Katika kipindi hiki cha Pasaka, kudumisha maisha ya kijumuiya, kuishi pamoja tukisaidiana katika kumjua, kumpenda na kumtumikia Mungu katika maisha yetu, hasa kwa wale walio wadogo na dhaifu. Tuvue utu wa kale uliojengeka katika ubinafsi, wivu, ulafi, ufisadi na wizi, kwa maana vitu vyote vilivyopo Mungu aliviweka vitufae kwa pamoja. Somo la pili la waraka wa kwanza Mtume Yohane ni mashauri ya Yohane kwa jumuiya ya Wakristo walioishi baada ya miaka 60 hivi baada ya ufufuko wa Kristo. Wakristo hao walikuwa chini ya madhulumu na mateso makali, na wengi walikuwa wameanza kulegea katika imani yao. Yohane aliwatia moyo akiwaambia kuwa watakuwa watoto wa Mungu wakisadiki kuwa Yesu ni Kristo mkombozi wao, na ya kuwa watazishinda nguvu zimpingazo Mungu wakisadiki kuwa Yesu ni kweli mwana wa Mungu. Hivyo wadumu katika upendo, wakipendana kindugu. Ndivyo tunavyopaswa kuwa hata sisi katika nyakati zetu, kuwa na ujasiri wa kuishuhudia imani yetu bila kuogopa, huku tukiishi kwa kupendana. Injili ilivyoandikwa na Yohane inaeleza habari za mitume na Yesu kabla ya kupaa kwake mbinguni. Kwa kuwa Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma, Wakristo wa kwanza waliitukuza siku hiyo, wakaifanya siku rasmi ya sala na kuadhimisha Ekaristi wakiwa wamejifungia ndani kwa hofu ya Wayahudi. Katika hali hii, Yesu anawatokea na kusimama katikati yao. Maneno ya kwanza ya Yesu ni amani iwe kwenu. Nao wakajaa furaha walipomwona. Naye akawavuvia akawaambia, pokeeni Roho Mtakatifu. Wowote mtakaoondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Ni habari njema ya kuwekwa kwa sakramenti ya upatanisho, sakramenti ya ondoleo la dhambi. Nasi hatuna budi kuipokea kwa moyo wa shukrani ili tupate amani na furaha ya kweli ndani mwetu. Roho Mtakatifu aliyewavuvia Yesu baada ya ufufuko wake ndiye anayeliongoza kanisa tangu wakati wa mitume, ndiye kiongozi wetu hata leo. Ni kwa njia ya Roho Mtakatifu Kristo Yesu aliyewahakikishia mitume wake kwamba yuko katikati yao mpaka ukamilifu wa dahari, anaendelea kuwa kati yetu kwa njia ya viongozi wa kanisa ambao wanatiririka katika mti ule ule na wanatumia mafundisho yale yale ya mitume. Na Yesu tunakutana naye katika neno lake na katika sakramenti zake, hasa Ekaristi Takatifu tunapoumega mkate. Kila Dominika tunakutana na Kristo mfufuka aliyekuja kati yetu kama alivyowajia mitume jioni ile ya kwanza ya ufufuko wake. Kristo anakuwepo kila wanapokutana waamini kwa sala, kila linaposomwa neno la Mungu na kuhubiriwa, kila Zinapoadhimishwa, sakramenti zake alizokabidhi kanisa, hasa Ekaristi Takatifu ambayo yeye mwenyewe yumo mzima kabisa katika maumbo ya mkate na divai. Ni katika jumuiya ndipo tunakutana na Yesu. Katika Injili ya Dominika hii tunaona jinsi Tomaso baada ya kutoka nje ya jumuiya alivyokosa bahati ya kumwona Yesu mfufuka. Hiki ni kitu ambacho hatupaswi kusahau hata mara moja. Kila tunapojitenga na jumuiya ya Kikristo, kila tunapokosa kushiriki katika sala za jumuiya na katika maadhimisho ya sadaka ya misa takatifu siku za Dominika, tunakosa nafasi ya kukutana na Kristo mfufuka na tunakosa zile zawadi ambazo Kristo mfufuka anazikabidhi kwa jumuiya inayosali, hususan amani, furaha, msamaha na haki ya kuwa wana wa Mungu. Kristo anawapa wale wote wanaoshiriki kwa moyo mmoja ibada pamoja na jumuiya zawadi zile zile ambazo aliwapa mitume katika siku ile ya ufufuko wake. Yesu aliwapa mitume wake amani. Alianza kuwapatia kile ambacho walikihitaji zaidi, amani. Ndiyo zawadi ya kwanza ya Yesu mfufuka kwa mitume wake, amani kwenu. Kwa kusikia maneno haya, woga na wasiwasi ukaondoka, wakajawa na furaha kubwa na amani. Kinyume chake ni kweli, amani na furaha hutokomea tunapomfukuza Kristo mioyoni mwetu kutokana na dhambi, hasa pale tunapojitenga na jumuiya zetu. Mtume Tomaso alipata kumwona Yesu mfufuka pale tu aliporudi na kuamua kukaa ndani ya jumuiya. Injili inasema wazi kuwa baada ya siku 8 wanafunzi wake walikuwamo ndani tena na Tomaso pamoja nao. Akaja Yesu na milango imefungwa, akasimama katikati, akasema, amani iwe kwenu. Kisha akamwambia Tomaso, lete hapa kidole chako, uitazame mikono yangu, ulete na mkono wako uitie ubavuni mwangu, wala usiwe asiyeamini, bali aaminie. Yeye ambaye hakuamini wenzake walipomjuza habari za kufufuka kwake Kristo, alikiri kiri kuu na kusema, Bwana wangu na Mungu wangu. Ni katika jumuiya, ndani ya jumuiya tunakutana na kumwona Yesu mfufuka na kujazwa furaha na amani ya kweli, na ndipo tunapoweza kukiri na kusema, Bwana wangu na Mungu wangu. Wito mliojitenga na jumuiya zenu, rudini katika jumuiya zenu, hata kama zina mapungufu, ni jumuiya zenu, ni mahali pa kukutana na Yesu mfufuka, ni mahali pa kukiri kiri kuu, Bwana wangu na Mungu wangu. Ili amani na furaha itawale mioyoni mwenu, yatupasa kuishi amri ya mapendo, kuharakisha kumsaidia kila mmoja anayehitaji msaada wetu, kuishi katika umoja na mshikamano. Katika siku za mwisho wa maisha yake hapa duniani, Yesu alitoa wasia, pendaneni kama nilivyowapenda ninyi. Kumbe umoja na mshikamano wa mapendo vitahuishwa amani na furaha kweli katika jumuiya ya Kikristo. Tutambue kuwa jumuiya zetu za Kikristo, hasa jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, ni mwendelezo wa jumuiya ya kwanza ya Wakristo baada ya ufufuko wa Kristo. Tuzithamini na kuzienzi, kwani kila tunapokutana tunakutana na Kristo mfufuka. Yeye yuko anatusubiri kila siku tumjie, ili akatubariki na kutujaza neema na kutupatia amani, ili tubaki tumeunganika naye, mfalme wa amani. Hizi ndizo zawadi ambazo hatupaswi kuzificha, bali kuwashirikisha wengine. Kule kuwajali majirani zetu ni ishara kwamba tumeelewa wajibu tunaokabidhiwa na Kristo mfufuka baada ya maisha yake hapa duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Kutoka studio za Radio Vatikani ni mimi Padri Paskali Ighondo.
Enyi jeshi lote la mbinguni sifuni Mwenyezi Mungu, enyi watumishi wake.
Mnaotekeleza matakwa yake. Msifuni Mungu, msifuni Mungu. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili. Bwana amejaa huruma na neema, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa fadhili.